إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Jambo la pili, al-iktharu min qawli la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Muislam katika kujikinga na waba na maradhi yoyote mabaya, kila akikaa, hasa wakati wa sasa, akithirishe maneno haya, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Maneno haya aliyasema maneno nani? Nabii Yunus alayhi salam, kama Allah alivyotuambia katika Suratul Anbiya, wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji almu'minin. Maneno haya tunaambiwa tukithirishe kuyasema. Aliyasema nani? Mtume Nuh, Mtume Yunus alayhi salam, wakati alipoondoka kwa hasira akaata kazi ya Allah, tena akaona ya kwamba bas ndiyo ashafaulu, lakini alipokwenda katika mtihani ule kumizwa ndani ya shimo la tewa, akajua kwamba niko mahali pa hatari, nilimkosea Mola wetu, na ndiyo akasema la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, akataka istighfar. Huenda mambo haya yaliyokuja na mlipuko huu ikawa ni sababu ya madhambi. Napenda kusema maneno ambayo muhimu, munisikilize, ya kwamba hali hii ambayo Waislamu wake tulionao sasa tutukulie mawili, imma yaweza kwamba ni mtihani Allah atuomba, walanabluwannakum bishai khawf waljuu wa naqsin min alamwal walanfus walthamarat wabashiri assabirin. Haya ndiyo maneno ambayo tuliyoeleza katika hadithi ya Aisha alipomuuliza Mtume kuhusu maradhi ya nini? Taun. Allah baada yake alibadilisha maradhi kama haya ikawa ni rehma kwa nani? Kwa waumini. Ndio ukaona atakayesubiri awe ni muhtasib, akajua kwamba hii ni amri ya Allah, atapata malipo ya nani? Shahid. Akifa atakuwa na malipo ya nani? Shahid. Imma kutukua maradhi haya Allah atuonda kwa sababu ya makosa yetu, ama sio? Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya makosa ya watu ndio taondwa. Kwa hivyo kwamba tukumbuke maneno haya ambayo baada ya kujua alikosa Nabii Yunus alayhi salam, akamwambia Mola wake la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Tukithirisha jamani, Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya, yani ya kwamba alipoyasema Yunus alayhi salam, lipi lililotokea? Fastajabna lahu, tulimjibu dua ya nani? Yani ya Yunus, wanajainahu min algham, tukamwokoa kutoka katika shida ambayo alikuwa nayo. Wakadhalika nunji lmuminin, hivi hivi ndivyo tunavyookoa waumini wanapokuwa katika shida na mitihani na balaa, wakaelekea kwetu kwa kusema maneno kama haya, ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo kwamba Allah anawaokoa yani nani? Wale waumini wanapohisi kurudi kwa Mola wao, yani Allah anawakubalia dua zao kama alivyomkubalia Yunus, fastajabna lahu wanajainahu min algham. Akasema al-Imam Ibn Kathir katika kutafsiri neno lake, wakadhalika nunji lmuminin, vivi hivi ndivyo tunavyowaokoa waumini wanapokuwa katika shida wakatulilia na kuko kwetu. Asema Ibn Kathir, idha kanu fi shadaid, tunawaokoa wakati wanapokuwa katika dhiki, Wadauna, wakatuomba, munibina ilaina, hali ya kuwa ni wenye kurudi kwetu. Tena wala siyaman, tena khasa idha daau bihadha dua, wanapoomba dua hii fi hali lbala, katika hali ya bala. Haya ni maneno ambayo anaeleza Al-Imam Ibn Kathir ya kwamba hivi ndivyo hali inavyokuwa, tunawaokoa waumini na tukawakinga na balaa wakati wanaporudi kwetu, wakayasema maneno haya. Halafu akaandika, akaleta hadith aliyepokea Al-Imamu Ahmad na Al-Imamu Tirmidhi an Nabii sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, da'watu Dhunnun, dua aliyoomba Yunus alayhi salam, idh daa biha, alipoomba kwa dua hii, wa huwa fi batni lhut, hali ya kuwa yuko katika tumbo la nani? La samaki. Akasema la illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Lam yad'u biha rajulun fi shay'in qat, hatakuwa ni mwenye kuiomba mtu katika jambo lolote katika dua yake anazoziomba, akaiomba dua hii, illa stajaba Allahu lahu, illa Allah anamjibu dua ile anaiomba kwa kutumia maneno haya, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ayuha al-ahibba, twakumbushane ya kwamba huu ni miongoni mwa wasia ya mtu kujikinga na maradhi mabaya. Tuombe dua katika dua zetu, tunapoomba Allah kutuondoshea balaa, tusisahau la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, kwa sababu mwenye kuomba dua yake ndani yake ya dua hii akaweka maneno haya, Allah, Mtume asema atakuwa ni mwenye kujibiwa dua kama hii. Naam.